Umefanya mpaka Arsenal wamepata kikombe. Your own prayer as an Arsenal fan. Baba, umeenda ukaambia Mungu. Your fans are wanateseka wajai. It is only for the first time when baba you are not alive. Arsenal wamepata kikombe. Umetuvalisha sufuria. Wamesema tutatuvalisha suruali. Walikupiga wakakuita mbaya ke. Baba, ulifanya mpaka Wajaluo wakatahiri juu ya wanataka urais. Baba, sasa mbona tusikusikie? Watu wenye wanakupinga, they let them rot in hell. Ni nani huyo wa United Opposition mwenye anasaliti wa GACHAGUA? GACHAGUA yeye na United Opposition yake, it is now the time. Hata story ya opposition hatufai kuongea juu hata wenye wako kwa opposition they are doing absolutely nothing. Si kama Raila Odinga akiwa opposition, they are not even keeping on the watch ya the president. Hao ndio wanafaa kukuwa the shadow ya the government, wanafaa kutuonyesha what is happening, lakini sasa yeye anaanza kuongea ati wasaliti. No, GACHAGUA is so personal. GACHAGUA hana agenda. GACHAGUA hana chochote and he cannot lead anybody in this country. Aliimpeachiwa with na quarter term, yeye hata quarter term hakuweza. Kama angekuwa mwanaume enough, angekaa kama William Ruto. Even Uhuru Muigai Kenyatta alijaribu kuimpeach William Ruto. It did not take place. How? Kwa nini? Because the William Ruto was so powerful than Uhuru Muigai Kenyatta. So how comes GACHAGUA yeye anaimpeachiwa not even na president, aliimpeachiwa na MP ya kutoka kwa huko Central. His own backyard MPs ndio walisupport impeachment ya GACHAGUA. So he is incompetent. He has nothing to tell us. Yeye kama wako na msaliti huko kwa wakae tu na msaliti. We are in the government, we are going to support William Ruto a second term, na hata kama si second term tunamuombea if God willing aende 24 bila break.